Taarifa za msiba nimepokea leo asubuhi. Yani simu yangu ya kwanza kupokea ilikuwa saa 2 asubuhi. Pigiwa na mtu wangu wa karibu tu.
Before mauti haijamfika ulipata taarifa za kuumwa kwake?
Taarifa sikupata za kuumwa kwake, lakini jana niliongea naye kama saa 10 hivi jioni. Nilimpigia simu kama mara 4, hakupokea, kama mara 3, akaja kupokea mara 4, nikaongea naye kama sekunde 37, yani kwa nikiangalia kwenye simu. Yeah, na wakati naongea naye nikamuuliza kwamba inakuwaje, mbona unaongea uko so down, yani tatizo nini? Alikuwa kama anabanwa hivi. Akaniambia sikupoa. Akaniambia sikupoa. Na sababu za kumpigia kwa sababu alikuwa yuko kwenye studio na studio anafanya kazi kwa ana producer nini, kuna beat alinitumia niliipenda, kwa hiyo nilikuwa nawasiliana naye aweze kunitumia ile data project, anitumia kwenye email, then mimi nikafanyie kazi. Akasema poa, atamcheki producer na nini, so tulikuwa tunasikilizia. Mwisho wa siku ikashindikana, nikampigia tena mara pili, nikamwambia mzee, vipi, mbona unachelewa? Anasemaje, au ni link na mchizi huyo wa studio niongee naye. Akasema dogo nishamcheki, lakini pale studio hamna internet, ila atakutumia. Nikamwambia haina shida. Then basi ikawa hivyo, ndo asubuhi napata taarifa jamaa alikuwa anaumwa amefariki.
Last time IZZO Business aliwasiliana na Godzilla na issue ambayo walikuwa wanaijadili ilikuwa ni kuhusu project. I mean, kuna beat ambayo Godzilla alimtumia Izzo akawa ameelewa, so akawa anamcheki kwa ajili ya kucheki wanafanyaje fanyaje kwa ajili ya hiyo project. So far ulikuwa na ukaribu mzuri sana na Godzilla. Alishawahi kukuambia chochote kama ana tatizo na mtu and stuff?
Hajawahi kusema kama ana tatizo na mtu, lakini kuna mambo yetu personal ambayo mimi unajua mara nyingi, kwa sababu zile unajua kama huko mitandaoni alikuwa ni mtu wa kutweet sana, na siongelee vibaya, lakini ni mtu ambaye nahisi alikuwa anaishi katika ulimwengu wake. Yani unajua, kwa sababu unaweza ukaamua kuishi kwenye ulimwengu wako na ukawa wewe, lakini watu wakakuchukulia tofauti. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna issue yoyote inatokea, mimi lazima nimpigie personal, yani personal lazima nimpigie niambie bwana, kama kuna kitu labda kaandika sijakipenda, lazima nimpigie nimwambie bwana, calm down, au sio bwana, sometimes watu wanaweza wakawa wanakukera na nini, inabidi tu upuuze, ndo maisha tunayoishi. Yani hutakiwi kujibizana sana na watu sometimes, kwa sababu ni brand, unajua watu wanaweza wakawa, kuna deal unaweza ukazifukuza. Kwa hiyo kuna sometimes you have to chill. Kwa kama personal ni vitu ambavyo tulikuwa tunapiga tu story kawaida, kwa sababu hata mimi wakati natoa project yangu ya mwisho nafanya na Gosby, alinipigia simu akaniambia bana, hizo nimependa kweli track yako, na ningekuwa mimi mwanangu nisingefanya hata interview, ningeacha tu labda ngoma itoke tu, yani watu ipigwe tu, yani kwa sababu ni unajua zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tu, sio kwamba tumetoka kama kawa, tulikuwa pamoja, tukaja MJ, tukawa kama family, then tuka separate baada ya mikataba kuisha, lakini bado ni watu ambao tulikuwa tunawasiliana, ushaelewa. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinashtua au sio, lakini kikubwa ishatokea ni kumwombea tu mwenzetu apumzike mahala pema, kumwombea. Tumeenda kumsalimia mama pale ndani, mama hana nguvu kabisa, unajua. Na nilikuwa na jamaa wangu mmoja naongea naye, ananiambia kuanzia jana saa 8 usiku mama hata hajapumzika, na wanasema walimchoma hata sindano za kupata hata labda usingizi na nini, lakini mama imeshindikana. Unafahamu namna uchungu wa mama, unajua. Kwa hiyo ni kuombea tu familia wapate nguvu katika kipindi hiki, kumwombea mwenzetu akapumzike sehemu salama. Basi tujitahidi kuenzi mazuri yake yote ambayo alikuwa anafanya.
Kumekuwa kuna issue ambayo watu wengi wamekuwa wakisapoti kazi za msanii mpaka akifariki, maybe ndo unaona watu wanasupport, wanaposti and stuff. Hata media unaona zinachezwa sana kazi zake baada ya yeye kufariki, lakini before hapo alikuwa akiomba support sana na support ilikuwa ikitoka ndogo maybe. Unazungumziaje kwa hili? Hata kwa baadhi ya wasanii pia wamekuwa wakisupport kazi ya mtu mpaka afariki, ndio unaona kwamba wanaposti alikuwa mtu mzuri and stuff.
Yeah, kwa hiyo hapo point kubwa ni upendo. Tunaongelea upendo tu, upendo na watu wanatofautiana mioyo. Unaweza kuwa na upendo wa kuigiza. Kwa ni vitu ambavyo huwezi hiyo ni personal issue ambayo mimi siwezi kumzungumzia mtu yoyote, au sio bana? Lakini issue kubwa kwa swala ambalo umeongea ni upendo. Kukiwa na upendo, it means kama kuna talent tayari utaweza kusupport tu. Sawa, wasanii wapo wengi na kila siku kuna wasanii wapya wanatoka, lakini kuna namna ya kubalance kwamba wiki hii wanaweza wakasikika hawa, wiki hii akasikika huyu, wiki hiyo kwa kuna hiyo nafasi inawezekana, kwa sababu media pia ziko nyingi, umeshaelewa? Yeah, kwa hiyo sio vitu vya kuingilia sana, hivyo ni vitu vina involve na support, au sio? Upendo ule, upendo wa dhati kabisa. Yeah, na kuheshimu kipaji cha mtu. Sasa hivyo vitu vingine ni vitu ambavyo huwezi kuingilia, unaweza kukuta ni vitu personal, siwezi kuvisemea, lakini nahisi haya mambo yataenda yakiisha, kwa sababu kila siku imekuwa hii ndio topic watu wanaongelea, au sio? So tunaamini ataenda akiisha, kwa sababu tayari ni mafunzo haya yote, ni Mungu anatoa kama mafunzo na tunaona. Kwa hiyo yatakwisha. Kitu kikubwa mimi nasisitiza tupendane, tuwe na upendo. Yeah, kwa medias, kwa watu wote ambao wako kwenye industry, mtu ambaye anaonekana kabisa anapambana, anajitahidi, anafanya nini, anahitaji support. Yeah, that's it, ni support. Yeah.
Last time Godzilla alikutumia beat na mlikuwa mko katika harakati za kuweza kufanya hiyo project. So lakini bahati imekuwa ni mbaya, maybe ni nzuri pia kwa sababu sote nje yetu ni hiyo hiyo moja, ametangulia sehemu ya haki. Sasa kuhusu kufuatilia zile data za hiyo beat, utafuatilia ili uweze kukamilisha hiyo project ama ndo basi tena ndo imeshatoka?
Kuhusu kufuatilia, lazima nifuatilie kwa sababu hata wakati nakuja huku nimekutana na producer ambaye yuko hapo kwenye hiyo studio. Kwa hiyo nitamsikilizisha project aijue. Nitafuata taratibu kama kuna watu wa kuwasiliana nao kujua, kwa sababu ni tayari alinitumia akaniambia unaweza ukaitumia, na tayari na conversation zake. Kwa hiyo I'll do it for my brother, unajua. Yeah, ni kitu kwa nini alikaa akatafakari akaona nitumie beat, akanipigia simu akaniambia inabidi urekodi humo. Ushaelewa? Love yani ndio hiyo nakwambia, upendo, ushaelewa? Kwa alikuwa na hayo mapenzi kwa sababu wote tuko kwenye industry moja, hakujali cha competition wala nini, yeye akaona tu kwamba hii inamfaa mshikaji wangu au mwanangu, au sio bana. Kwa hiyo nitafuata utaratibu mpaka nitapofanikiwa kuipata, basi I'll do it.
Thank you.
Asante sana.